Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Kalima Story.
Yep.
Kalima Story ameweza kuzungumzia ishu nzima ya Diamond kupiga milioni 89 baada ya kupata views milioni 39 kwenye wimbo wake wa Wa.
39. Okay.
Kalima Story imebidi aligusie kwamba hizi hela zina ukweli ndani yake.
Hilo swala ndani yake, eh?
Unajua Kalima Story ambapo hampendi Diamond.
Na, yani haaminiki kwanza, haamini Diamond anachokifanya ni kweli. Kwa hiyo Diamond akasikia hata Diamond amenunua private jet, asema hapana, hiyo kakodi. Eh? Kwa hiyo huwa amwamini amini kabisa Kalima Story anachokiongea Diamond, anasema hapana, hapa kuna ukweli wote. Hatari, lakini mama ndo anatoboa hivyo jamani.
Jamani hatari. Sasa Diamond hapa kupitia akaunti yake ya Instagram bwana aliweza kuposti hapa views wa ule za wimbo wa Wa, views milioni 39, na akaweka hapa kwamba huo wimbo ulipiga shilingi milioni 89 laki nane na sitini na tisa, mia nane sitini na saba pointi sifuri saba.
Yeah. Okay. Okay.
So baada ya kuandika hivyo akasema kwamba hivyo unaposikia neno viewers si ujivuni tu wa watu kutazama wimbo au content, ni distribution pamoja na distribution pamoja na sales. Distribution pamoja na sales, mauzo pia kwa njia ya watu kutazama.
Okay.
Unaona kwamba unapopata views wengi sio kwamba tu mtu anajivunia, bwana mimi napiga ma views mengi sijui nini, lakini vile vile anajivunia mauzo yake kwamba hapo bwana mimi nimepiga views wengi, lakini pia kipunga ambacho nimeingiza ni kikubwa sana.
Mauzo yake. Nimepata kiasi fulani cha pesa. Yeah.
Sasa Kalima Story yeye akaja akaandika kwamba ila Kalima Story, wimbo wa Wa umeingiza milioni 96 mpaka sasa.
Ye amefanya calculation zake.
Manake amefanya calculation zake mwenyewe kwenye, yani unajua ni uongo ambao uko wazi.
Akasema kwamba mpaka sasa hivi.
Kipindi wimbo na milioni 39
Ilikuwa na 89.
Diamond alipata milioni pesa za Tanzania milioni 89.
Okay. Yeah.
Sasa hivi wimbo na milioni 60 views apate milioni 96.
Ye
Kwa maana yake unataka kuniambia views milioni 21 amepata milioni
amepata 13, eh?
7.
Milioni 7. Milioni 7, eh?
Milioni 7 kutoka 89 hadi 96.
Kitu kutoka 89 ya. Kiaje sasa jamani, Kalima Story. Labda au yeye kapiga kwa njia gani?
Sijui kwa sababu milioni 39 amepata yani views milioni 39 amepata pesa milioni 89.
Yeah.
Je, views milioni 21 apate pesa milioni 7?
Atapata kiasi gani?
Ni kitu hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo Kalima Story kuanzia hapo umetudanganya. Tuendelee kusoma. Anasema wimbo wa Wa umeingiza milioni 96 mpaka sasa. Ukitoa milioni 70 za kumleta na kumgharamikia Koffi, bado gharama za video inabaki shilingi ngapi? Kwa hiyo Koffi kumleta na kumgharamikia ni milioni 70.
Milioni 70. Kalima Story. Haya aliajilia wapi?
Anasema hapo bado gharama, yani hiyo milioni 70 alimkabidhi Koffi,
Ni za Koffi. Bado gharama za video.
bado gharama za video. Akasema unadhania abakia na shilingi ngapi?
Hana kitu.
Diamond, msimamo wetu ni ule ule. Kuwa na views wengi haimaanishi kuwa wewe ni msanii bora. Jipange na mashairi. Alafu kwa nini muishikilie kwamba kwa nini muishikilie kinda? Kwani kwamba kwa nini muishikilie kinda hii? Kwamba kwa nini muishikilie kinda hii issue ya views? Mmeshindwa na Harmonize tajiri Majizo, mtamuweza?
Kama mshikilie au kindakindaki alikuwa anamaanisha.
Yaani labda ndo hivyo.
Mshikilie kindakindaki labda.
Ilikuwa inasema kwamba muishikilie kinda au ndo kinda kindaki.
Kinda. Kindakindaki hii issue.
Okay.
Kai si unajua inabidi kujiongeza. Hata kama sio hivyo inabidi kujiongeza hapo ilikuwa nafaa neno gani hapa?
So anamuuliza Diamond kwamba Diamond, kwa nini muishikilie sana hii issue ya views?
Ya views.
Mmeshindwa na Harmonize tajiri Majizo, mtamuweza?
Taji Majizo mtamweza. Hatari sana. Kalima Story.
Kwa hapo maana yake anamaanisha Diamond hadi asifa hajaingiza faida yoyote kwenye wimbo.
Hana hela yoyote kwenye ngoma. Kama milioni 70 alimpa na Koffi. Kwa maana yake hata kwenye ile milioni 89 inabaki milioni kumi na ngapi? 19. Ndio inakuwa za kwake.
19.
Kwenye video tena milioni 7 inakuwa milioni 26.
Ongeza milioni 7, 26.
Kwa maana yake za video milioni hata 10 hivi na kwa walipo kina Stukizo kina director Kenny kwa kama milioni 1 au milioni 6.
Tomo za video kwa asilimia kabisa kama kwa milioni 10.
Au
Ma video vixen walikuwa ni wengi mle, unajua walikuwa madadada wanacheza cheza, kila mtu alambe lambe labda laki moja moja. Yale inaisha ile. Ise Kalima Story
Kwa ujumla unaweza kusema kwamba Diamond sasa hivi
hajapata fedha yoyote. Kulingana na Kalima Story jamani, lakini kwa kama milioni 39 nani milioni 39 views alipiga milioni 79, kwa maana yake mpaka sasa hivi wimbo wake umemuingizia pesa nyingi sana.
yeah.
Hata kama alimlipa Koffi, hata kama ni milioni 40, sivyo inaweza kafika kweli eh?
Eh?
40 kumlipa Koffi ni 70.
Kalima Story nakwambia milioni 70.
Marefu sana huenda, lakini inawezekana. Maana hatujui sisi, huenda Kali anajua mambo ya ndani zaidi ya mziki wa kibongo. Kwa hiyo ukimbishia anakuwa kama vile unamkosea heshima.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kwa sababu kwamba hapo YouTube tu Kelly umepata muhaho. Hapo hajataja za Boomplay, za Audiomack, za Apple Music. Sasa si utajificha? Au nimekosea jamani? Au niendelee kuzitaja? Hebu jamaa bana, kumbe haka ndio kama msema kaka naye.
Mwisho anasema au nimekosea jamani. Tanzania nchi ya burudani sana.
Sana.
Ukifa kwa stress na maana yake wewe mwenyewe ndio umejitakia.
Umejitakia. Lakini Tanzania utakuwa
Huwezi kufa kwa stress. Watu wana enjoy.
watu wanaenjoy.
Wanakula burudani kabisa.
Kweli. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba sasa kwani hamna kwamba hamna other sources zinazomuingizia hela tofauti na YouTube. Kweli?
Kwa sababu kama kuna nani platform tofauti tofauti, Audio manini mengi yote ngoma kwa maana kama kule hata ipata milioni 5 huko apata milioni 2 huko 900,000, yani wakija kuunganisha unajikuta alipiga hela nyingi sana.
Kuna Audiomack, kuna Boomplay, but pote kule ngoma ya Hawaii iligonga.
Muziki unalipa ise.
Kweli Diamond kumbe ile wa imepiga hela kubwa.
Ila kutoboa ni kazi. Imemtoa. Ampiga mabegi
Kwa sababu kama YouTube tu milioni
39 hiyo.
kwenye milioni 39. Unajua tunaongelea nyuma kabisa. Tunaongelea sijui mwezi wa ngapi, yani milioni 39, unajua miezi zilizopita kabisa.
Ngapi kwa mwezi 30 zilikuwa ni mwezi yeah.
Sasa hivi milioni 60, maana ile ngoma kwenye YouTube imepiga zaidi ya milioni 150. Hiyo ni YouTube tu.
Pesa nyingi sana, milioni 150, alafu unajikuta ngoma ine, alafu inatembea tu kila siku.
Alafu bado Boomplay.
Unashangaa mwezi wa 8 hata milioni hata 100. Alafu unajua nani watu wanasema kwamba hivi ngoma wanaoshambuliaga sana huku mwanzoni ukuta ni wabongo bongo, lakini baadaye kishaanza kupoa wanakuwa wanatembea na watu wa nje.
Alikuwa ni wabongo tu wale wale.
Hivyo ndio wabongo wajirudia mle mle ndani kwa ndani.
Wale wale.
Hatari sana. Lakini mimi nasema hii ngoma imetembea sana kiukweli.
Hii ngoma imetembea. Hii ngoma imetembea sana.
Sana. Mno. Kama ndio hivyo mtu akapiga hizo zote pesa, hii ngoma imetembea sana ise.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.